Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumanne, tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tupo pamoja na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Basi tafadhali wasiliana nao ili uweze kujipatia moja kati ya kozi hizo. Lakini nikukumbushe, sisi ni Toka Zamani TV. Kama hujajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tufuate pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza urukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele mageuzi makubwa kilimo, Rais Samia anika serikali yake itakavyofanya, maofisa ugani wawezeshwa, Bashe yaongoza njia. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bajeti ya serikali Juni 16, bunge sasa mubashara. Habari katika ukurasa wa 4. Watalii 900 wa Israel kutua nchini, habari ni katika ukurasa wa 21. NMB yatoa bilioni 79 kuwezesha wakulima, habari ni katika ukurasa wa 3. Tanzania Kenya kuna mafuta ya kutosha, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Habari Leo pia limeandika Nyerere akumbukwa msingi wa demokrasia umoja, habari ni katika ukurasa wa 20. 12 mbaroni wizi vyuma daraja la Tanzanite, habari ni katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo, likiwa ni toleo maalum kwa ajili ya East Africa, Afrika ya Mashariki. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele fursa za wazi katika kilimo, mikakati ya muda mrefu na kati imeelezwa mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Bashe na watendaji wa taasisi na wadau wa kilimo nchini ili kuhakikisha changamoto zote zinapatiwa ufumbuzi na sekta hiyo kufungua fursa mpya na kuwa mkombozi wa taifa. Habari kwa urefu zaidi ikiwa imeandikwa katika ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 pamoja na ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Mbowe akoleza moto mjadala lugha ya kufundishia, habari ni katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika siri uzalishaji helium nchini, habari ni katika ukurasa wa 19. Kisangiro maficho wahamiaji haramu, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Polisi yatangaza kiama madereva, habari ni katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika BUNGE Live la rejea baada ya miaka 6, habari ni katika ukurasa wa pili. Hofu ya tanda mtaani, mbwa wakiua watoto, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika NCCR mageuzi Chadema watia ngumu TCD, habari ni katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti huru kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yaja kivingine kuinua kilimo nchini, ya mwaga vitendea kazi ikiwemo pikipiki kwa maofisa ugani nchini kote. Bashe atangaza neema sekta ya kilimo, Rais Samia awakabidhi rasmi, habari ni katika ukurasa wa 4. BUNGE Live kuanza leo, habari ni katika ukurasa wa 4. Mbaroni wakidaiwa kutaka kuharibu daraja la Tanzanite, habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti ya Majira limeandika Waziri Biteko ahimiza ICGLR kudhibiti utoroshaji wa madini, habari ni katika ukurasa wa 4. Tatizo la mafuta laendelea Kenya, habari ni katika ukurasa wa 13. Adaiwa kumuua mumewe, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wadau wapongeza BUNGE Live kurejea, wabunge kupokea ripoti uchafuzi mto Mara, ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe limeandika Chadema NCCR wasusa kongamano la haki maridhiano, habari ni katika ukurasa wa 4. Samia aridhia maofisa ugani kumilikishwa pikipiki miaka 2, habari ni katika ukurasa wa pili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika 6 wafariki ajali mbili za gari, habari ni katika ukurasa wa 3. Wachangishwa 10,000 wasihamishwe Ngorongoro, habari inaendelea katika ukurasa wa 5. NHC kujenga nyumba zaidi Dar na Dodoma, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika watalii 961 kumiminika nchini wiki hii, habari ni katika ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umeandika Van Gaal asumbuliwa tezi dume, habari katika ukurasa wa 22. Simba mdomoni mwa vinara kafa, habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamhuri Jumanne leo lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni kinachowang'oa mawaziri maliasili. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa pili, gazeti hili likipambwa na picha mawaziri 10 waliopita katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika ni vigumu kuepuka Urusi, habari ni katika ukurasa wa 7. Mgogoro wa fedha wafukuta kwa Sabato, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika Rais Mwinyi kutembelea Kojani Pemba, habari katika ukurasa wa 14. Kwa heri kwa heri Profesa Ngoi, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamhuri. Jamhuri limeandika sita ni vita ya Urusi, uroho wa faida, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili linayo makala nyingine iliyoandikwa upekee wa mwezi wa Ramadhani na fadhila zake, habari ni katika ukurasa wa 19. Hii ni katika uga wa Kiislamu. Pata nakala yako ya gazeti Jamhuri ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni mageuzi makubwa kilimo ni yaliyotangazwa jana na Rais Samia. Maofisa ugani wote wapewa pikipiki kuhudumia wakulima vijijini. Ataka uhaba wa sukari ubaki kuwa historia nchini. Pia ataka vijana washiriki kilimo kwani hawatajuta. Wabunge nao wapewa kazi. Ahidi kunyanyua mkulima mashamba yote makubwa sasa kuanza uzalishaji. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika ukila shilingi tu ya pembejeo utaziona rangi halisi za Rais Samia. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Kabudi uto wa mchambua Mwalimu Nyerere alivyojenga taifa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Mke adaiwa kuua mumewe. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Hii ni kutoka mkoani Mbeya. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia achangia fedha kusaidia yatima wajane. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakazi wa Magomeni Kota wahamia magorofani kwa staili ya tofauti. Habari ni katika ukurasa wa 17. BUNGE Live kuanza rasmi leo Dodoma. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kicheko maofisa ugani 6700, Rais Samia wagawia pikipiki kila mmoja kuimarisha utendaji kazi, kumilikishwa kuwa mali yao baada ya kuzitumia kwa miaka miwili, aagiza walioiba pembejeo za ruzuku kushughulikiwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika BUNGE Live ruksa kuanza leo, habari katika ukurasa wa 14. Habari ni katika ukurasa wa 4. Dr. Biteko ataka madini yawe chachu amani ukanda wa maziwa makuu. Habari ni katika ukurasa wa 4. Wajane na mayatima wamwombea dua Rais Samia, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB atoa mikopo bilioni 78.8 kwa wakulima, ni kati ya bilioni 100 walizotengewa kukuza mnyororo wa kilimo. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, tukianza kwa kulitazama gazeti Sport Extra Ni uhondo tu. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya kuichakaza USGN, Simba sasa yaachiwa msala CAF, kinara wa mabao aipa mbinu ya ubingwa mpinzani wao robo fainali. Huyo hapa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika mabao ya Mayele ya mkera beki Simba, ahoje kwa nini kila siku yeye apata dawa ya kumzuia kufunga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi afichua siri Yanga, ni siri gani hiyo? Kurasa za ndani za gazeti Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi. Kocha Man United apata kansa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Adebayo ataja siku ya kutoa Simba, Pablo amaliza mchezo mzima, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Sport Extra likituacha na ratiba hapa ni Benfica dhidi ya Liverpool ni Jumanne saa 4 kamili usiku, lakini pia Manchester City dhidi ya Atletico Madrid ni Jumanne saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwanaspoti pia mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Sports Club Azam FC kimeumana huko, Saido ndani, kocha Molin azichanga. Mchezo utapigwa Jumatano Agosti 6 saa 1 kamili usiku uwanja wa Azam Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika atapigwa yeyote, Simba yatunisha msuri draw kafu Arabu wapagawa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Sport Extra limeandika Edo mzee wa upupu ndani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Adebayo Simba noma sana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.